Bana, kama ndo kwanza basi unaungana nasi Data Kubwa Online popote pale ulipo, make sure kwamba unabonyeza button nyekundu ya subscribe ile chini ya video yako, lakini pia hebu turn on notification basi ili usiwe unapitwa na zile taarifa ambazo tunakuwa tunaziweka ndani ya Data Kubwa, sehemu pekee ambapo unapata taarifa zote za kijanja ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo bana, leo Harmonize bana amezidi kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Of course ni kuhusiana na ile taarifa ambayo alikuwa anaificha kuhusiana na penzi lake na Kajala Masanja. Of course Kajala alishawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na P-Funk Majani, producer mkongwe zaidi hapa nchini Tanzania. So hiyo ni moja kati ya story ambayo aliwahi kutrendi sana. Lakini sasa Harmonize amevunja ukimya. Bana, alikuwa ameificha ficha sana mahusiano yake ya kimapenzi na Kajala. Alikuwa anaonyesha baadhi ya clips ambazo shoots za miguu, lakini zilikuwa zinafichwa fichwa, zilikuwa privacy sana. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuamini kwamba huenda yule alikuwa ni Kajala Masanja au ama la, lakini rasmi kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize amethibitisha hiyo, na hiyo ni mara baada ya kuposti picha ikionyesha mwanamke ambaye anatengeneza kucha zake ndani ya mashine fulani hivi. Alikuwa na repair, unajua design fulani hivi wanawake wanakuwa wanapenda masuala mazima ya kiurembo, unajua issue kama hizo hapo by the way. So ilionyesha post ya Kajala, yule ni Kajala by the way. So ukiangalia hiyo tattoo ya mkononi mwa Kajala hapo akiwa anatoka hotelini, na ukiangalia hiyo tattoo ya mwanadada huyo ambaye ameweka mikono yake kwenye hiyo mashine ya kutengenezea kucha, utatambua rasmi kwamba huyo ni Kajala Masanja. So hiyo sio siri tena, kama ilivyokuwa ina fichwa fichwa mitandaoni. Tuliona ile video ikionyesha kwamba Harmonize anamshikashika mrembo mmoja hivi nywele kichwani, unaona zile nywele zilikuwa zina bleach, na ukitazama sasa hivi Kajala Masanja ameweka bleach kichwani, kwa hiyo utagundua rasmi kwamba huyo ni Kajala Masanja. So hakuna siri kuhusiana na mapenzi kati ya Harmonize pamoja na Kajala. Hiyo sasa hivi ni official 100% kwamba wana date. So tutegemee chochote kitu huenda kika happen. So lazima la mtoto, unajua hajapata mtoto na Sarah ambaye alikuwa ana date naye by the way. Ukiachilia mbali Chantel ambaye amemzalia mtoto Zuu, huyo tunamweka pembeni. Make sure unabonyeza button nyekundu ya subscribe ile chini ya video yako, lakini pia turn notification ili usinapitwe na zile info zote ambazo tunakuwa tunaziweka ndani ya Data Kubwa Online.